Tunajua haiwezi kukamilika kwa sababu viongozi wetu hawako willing na hilo, hawataki. Sisi tunajua nyinyi ndio mnaozuia transformation, sio mtu mwingine yoyote. Na tunaomba tuseme tuko hapa kama wanachama hai wa Simba Sports Club. Tukitoka hapa tunajua mtatafuta kadi zetu na namba zetu ili mtufungie. Tuko tayari kwa hilo. Tunaomba kuambia sisi ni wanachama hai, tuna namba, tuna kadi, tuna matawi yetu. Mkitaka tuwape kadi zetu tutawapa. Tuko tayari kwa sababu tunajua silaha yenu pekee nyinyi ni kutufungia. Hatuko hapa kwa ajili ya kumdefend Mohamed Dewji. Tuko hapa kwa ajili ya kudai haki yetu ya msingi ambayo tunatakiwa kupewa na klabu yetu. Tunataka ushindi, tunataka furaha. Moja ya ahadi za mwenyekiti zilikuwa nini jamani?
Kuifunga Yanga.
Moja ya ahadi ya mwenyekiti ilikuwa nini?
Kuifunga Yanga.
Guys, come on. Ilikuwa ni nini?
Kuifunga Yanga.
Mwenyekiti, tunaomba utuambie kwa ahadi yako moja tu ulioshindwa kutekeleza unapaswa kutoka. Hilo ni kosa la pili kwa sababu kuifunga Yanga. Yaani wewe uliomba kura ukituaminisha sisi kwamba kazi kubwa unayoenda kufanya wewe ni kuifunga Yanga, lakini umeshindwa kwa misimu yako yote.
Na hatukumuomba hiyo ahadi.
Tumepigwa goli 5, 2, sijui ngapi. Nje ndani sisi tunapigwa. Alafu mwenyekiti upo na hiyo ilikuwa ahadi yako. Bado unakaa kwenye media unasema hujui kosa lako, kwa nini utoke? Sisi leo tumekaa hapa kukuainishia makosa yako yanayokufanya utoke. Umetugawa, tumefanya vibaya, hujatimiza ahadi yako.
Tena kaiahidi mwenyewe.
Japo sisi lengo letu hapa sio kuifunga Yanga. Lengo letu ni yale maono ambayo alikuwa nayo Mohamed Dewji ya kwamba Simba na kauli ya the late
Yes, na Magufuli ya
Rais Magufuli alisema naomba Simba muwe wa kwanza kuleta kombe la Afrika nyumbani.
kuleta kombe.
Ndugu zangu waandishi wa habari, kwa mechi tuliocheza kwa fainali ya Simba na Berkane, kuna mtu anaweza akathubutu kusema lile kombe halikuwa kwetu? Lile kombe lilikuwa la kwetu, lakini figisu tulizofanyiwa, ni masikitiko yangu kwamba kwa bahati mbaya au nzuri mimi nilienda Morocco kwenye ile mechi na ndugu yangu pale mwandishi wa habari nani David Pascal alikuwepo na waandishi wengine. They saw what happened. I even felt sorrow kwa Mangungu kwa sababu tulikaa airport more than 8 hours, right? Alikalishwa chini kwenye sakafu akihesabu pasipoti zetu. Lakini nyinyi waandishi wa habari wakati mwingine ni watu wabaya. You guys didn't say anything. Lakini Berkane wamefika hapa, wamekaa airport 3 hours, waandishi wa habari wameanza kusema wanafanyiwa figisu. You understand? Mimi na hofu au nachelea kusema kwamba yani hata zile drama zilizokuwa zinatokea mechi inaenda Zanzibar, I'm sorry, lakini ninaweza kusema kwamba huenda klabu yangu ilikuwa inajua kwamba sisi ile mechi tutaenda kucheza Zanzibar, ila waliogopa tu kutuambia. Kwa sababu kwa matendo wanayoyafanya ni wazi kabisa kwamba wako behind the scene ya kuirudisha Simba Sports Club nyuma. Kwa ndugu zangu, tumekaa hapa leo kusema haya ambayo tumeyasema. Tunaomba waandishi wa habari mfanye haya ambayo tunayasema. Kuweni mstari wa mbele kutoa habari za jaribuni kubalance stories. Tuacheni kuwaumiza watu wale ambao wako tayari kuisaidia Simba ndo wanaopigwa. Hata sisi tuliokaa hapa, you guys don't be surprised kuona sisi kesho hamwezi kutuona tena, hatuna nguvu ya kusema kwa sababu huenda tumevuliwa wanachama. Sasa hizi tunaamini kwamba lazima kadi zetu zitakuwa zinatafutwa na matawi yetu, wenye viti wetu watapigiwa simu kuambiwa kwamba sisi hatustahili kuwa wanachama kwa sababu tu tumehoji haki zetu za msingi. Sijui kama niite ombi au niseme tunawataka viongozi wetu wa Simba Sports Club wafanye mambo haya. Tunaomba wasikae, wasikusanye baadhi. Mwenyekiti, tunakuomba usikusanye baadhi ya wanachama unaoamini ni wa kwako, unaweza kuwapa 500 500, 200 200, ukakaa nao huko nje ukaanza kuwa feed poison ya kutugawa sisi. Tunakuomba kama hilo hatutaki, yani hatutaki, usitugawe. Umetukuta, tumekupigia kura, tumekufanya uwe mwenyekiti. Mimi sijakupigia kura. Wewe ulipiga kura.
Mimi nilimpigia Kaliua.
Okay, kwa hiyo inawezekana ndio sababu anatuita sisi wahuni kwa sababu hatukumpigia kura.
Mpigiaje kura nyinyi? Siwezi kumpigia kura nyinyi.
Lakini mwenyekiti, this is funny, eh? Tukuombe kwamba usitugawe. Usitukusanye huko vikundi vikundi, wale unaoamudu ukaanza kuwapa taarifa za uongo. Fata katiba inasema nini. Wewe ni moja kati ya watu ambao wanapaswa kutunza katiba. Kwa hiyo tunaomba usome katiba, uielewe, ufate katiba inataka nini. Kama kuna problem yoyote ya mwekezaji, sisi wanachama ndo tumemweka mwekezaji. Sisi ndo tumempitisha kwenye mkutano mkuu. Kwa sisi tunastahili kuambiwa kwamba huyu mtu hatufai kwa sababu 1, 2, 3. Tukishindwa kumsuu kama mwekezaji, tutamsuu kama mwanachama, kwa sababu ni mwanachama hai wa Simba na ni shabiki kindakindaki wa Simba Sports Club. Kwa tuna nguvu ya kumuita kwenye mkutano mkuu kama mwanachama, tukauweka pembeni uwekezaji wake, halafu tukaja tukamhoji. Kwa hiyo mwenyekiti, tunataka mkutano mkuu, whether wa kawaida au wa dharura, tunautaka huo mkutano mkuu ili mtuambie problem alizokuwa nazo mwekezaji, na sisi wanachama tuamue kwamba huyu mtu hatumtaki. Msitufidi taarifa huko nje. La pili, kwako mwekezaji, we are not here to defend you. Tuko hapa kukuambia haya. Sisi tunaona kazi unayoifanya, we believe you are doing that. Na kama kuna problem between you na uongozi wa Simba Sports Club, kwa sababu sisi we are not on your side. Sisi tuko upande wa 51, sisi tuko upande wa club ya Simba, right? Sasa tunakutaka, hatuombi. Yaani sisi leo hapa hatuna kauli ya kuomba. Hatuombi, tuna haki ya kutaka. Kwa hiyo tunakutaka. I mean, we are pushing you to come out and tell us exactly what is going on. Tunataka kusikia kauli yako, kwa sababu kwa miaka 4 ambayo tumefanya vibaya, hukuwahi kutoka kusema chochote kutuambia. Viongozi wetu hawakuwahi kutoka kusema chochote kutuambia kwamba kwa nini tunafanya vibaya. Tunapowazungumzia viongozi wa Simba Sports Club na wewe upo, imani yetu ni kwamba kwa kuona usajili huu na mabadiliko tuliyoyaona baada ya misimu mingine, we believe you did your job. Lakini kama kuna lolote, tunakuomba utoke uje utuambie kwamba shida ni nini. Sasa hivi tunachotaka ni kauli yako. Tunachotaka ni wewe utoke, whether utaita press conference kwa sababu wewe ni mwenyekiti wa bodi, whether utashinikiza viongozi wenzio wa bodi kuitisha mkutano wa dharura, tunataka kusikia, lakini we are pushing to hear your voice na utuambie kwamba what is going on. We are tired of assuming, hatuko tayari kuendelea kuassume ama kuhisi kwamba ni nini ambacho kinaendelea. Kwa tuna hizo, hayo ndio mashinikizo yetu. Viongozi tunataka mje mtuambie kwa nini tumefanya vibaya miaka 4 mfululizo. Tunataka mje mtuambie. Tunataka mtuitishie mkutano mkuu aidha wa kawaida au wa dharura. Na tunataka na mwekezaji naye atoke aseme. Tunataka hivi vitu vitatu. Narudia, viongozi wa klabu ya Simba, muitishe mkutano wa dharura, mtuambie problem za mwekezaji ni zipi. Na mtuambie kwa nini transformation imeshindikana kukamilika. Kwa sababu kama yeye ni tatizo, that means hiyo ndio sababu ya transformation kutokamilika. Kwa hiyo tunataka mtoke mtuambie. Tunataka kitu cha pili, mwenyekiti utuambie pia kwa nini tumefanya vibaya kwa misimu hii yote 4 chini yako. Tunataka utuambie mkurugenzi wetu wa wanachama na mashabiki ni nani. Lakini jambo la nne, tunataka mwekezaji utoke. Tunahitaji kusikia sauti yako. Ndugu zangu waandishi wa habari, asanteni kwa kunisikiliza. Tunakaribisha maswali.